Rais wa Marekani Donald Trump anaanza kukubaliana na matakwa ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu vita nchini Ukraine na namna ya kuvimaliza vita hivyo. Moja kati ya matakwa ni rais wa Urusi kutomtambua rais wa Ukraine, na hata katika mazungumzo amesema hahitaji kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Volodymyr Zelensky kwani hamtambui kama kiongozi halali wa taifa la Ukraine. Rais wa Marekani hata hivyo, wakati akizungumza na waandishi wa habari, amejibu swali la waandishi wa habari juu ya kile kilichohojiwa kwamba je, katika mkutano wake na Putin, mkutano huo utawakutanisha na Zelensky? Rais wa Marekani Donald Trump amesema hilo halitowezekana na ni kutokana na kile ambacho Putin alisema. Rais wa Marekani aliulizwa ikiwa anadhani Putin anafaa kukutana na Zelensky pia katika mazungumzo kabla ya mkutano wake yeye na rais huyo wa Urusi Vladimir Putin, lakini bwana Trump amesema na hilo pia hapana. Amesema kwa sasa halitowezekana kutokana na misimamo ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine ni wakati sahihi ambao Donald Trump anadhani kukutana na rais wa Urusi kutaweza kumsaidia kufanya mazungumzo ya ana kwa ana juu ya namna ya kuvimaliza vita hivyo, huku akiachana na baadhi ya mipango ambayo yeye binafsi alikuwa hapendi juu ya Rais Putin. Kulingana na rais wa Marekani, Putin na Zelensky hawataweza kukutana, lakini anasema baada ya mazungumzo yake yeye na Putin ndipo atatafakari njia ya kuweza kuwakutanisha, licha ya kwamba Putin hataki kabisa kukutana na rais huyo wa Ukraine ambaye kwa mujibu wa Urusi ni kwamba amekosa mamlaka halali ya kuwa kiongozi na kuwa rais wa taifa hilo, kwani muda wake wa kusalia madarakani ulisha muda mrefu. Hata hivyo, alizungumza kuunga mkono kuharakisha mazungumzo na kutatua mzozo wa Ukraine. Hata hivyo, Donald Trump rais wa Marekani na Vladimir Putin rais wa Urusi wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu. Mazungumzo hayo ya simu ya rais wa Urusi na mwenzake wa Marekani yalifanyika katika hali ya kirafiki, na hii ni kwa mujibu wa jarida la Wall Street Journal ambalo liliandika likinukuu vyanzo. Kulingana na vyanzo, Trump mara nyingi alizungumza juu ya lengo lake la kurejesha uhusiano na Urusi na Marekani na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Viongozi hao pia walibadilishana ujumbe mwingi kupitia wapatanishi, ripoti zinasema. Putin na Trump wamefanya mazungumzo mara sita kwa njia ya simu tangu kuanza kwa mwaka 2025, hasa baada ya kiapo cha rais huyo wa Marekani Donald Trump kulitawala tena taifa la Marekani. Kiongozi huyo wa Marekani alieleza nia yake ya kukutana na Putin siku moja baada ya kutawazwa mnamo Januari mwaka 2025. Baada ya hapo, Trump alitaja mara nyingi nia yake ya kufanya mkutano huo. Mnamo tarehe 7 Agasti, msaidizi wa rais Yuri Ushakov alisema makubaliano yalifikiwa ya kufanya mkutano na Putin na Trump katika siku zijazo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.